Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diva the Boss baada ya kuhamia Wasafi anasema mahali yake pia imepanda.
Kwa thamani yake imepanda kulingana na mazingira. Kwa kama alikuwa anaishi Tanzania akahamia Ulaya, manake thamani yake inaongezeka zaidi.
Akihamia Marekani?
Kwamba mimi bana, kwa sababu kipindi kile nilikuwa mali yangu ilikuwa ni kiasi fulani cha pesa, kwa sababu nilikuwa sehemu fulani. Lakini sasa hivi pesa yangu inapanda kwa sababu naenda sehemu fulani. Niko Ulaya sasa hivi. Kwa alipokuwa Clouds ilikuwa milioni 1.5, akaja akaacha kazi akapunguza hadi milioni 500. Sasa hivi tena amepata kazi Wasafi ambayo anasema yeye anasema kwamba anafanya kazi, ameingia kwenye timu ambayo anaita ni dream team, timu yake ambayo anafanya nayo kazi, timu bora aliyokuwa na ndoto nayo siku moja ni mimi niwe chini ya hawa watu. Mahali imepanda kutoka kwenye B 1.5 mpaka B10.
B10.
Sasa ni hatari sana.
Hongera Diva bwana. Utapata mwanaume tu huyo. Na wakukuoa kwa bilioni 10 manake benki na kuwepo kama bilioni kama 1000, trilioni 1.
Mbili, anatii. Kwa sasa bilioni 10 kuna ndo nakuta wimbo wa Mwana FA unatumika. Nihonge ina nini ndani? Anasemagaje Mwana FA?
Ina TV ndani.
Ina TV ndani. Eti nihonge hizi gari ina TV ndani. Kwa sasa kwamba utoe bilioni 10 kuna nini cha ziada zaidi, kwamba utakuwa una kitu gani cha special? Unajua hapo kama kweli unaweza kujitokeza mtu ana bilioni 10, basi nipe sifa, una nini labda cha special tofauti na madada wengine wa nchi hii au wa duniani kote? Tajiri yuko hapa mabegi hapa, sema unajua mimi sauti yangu Diva, sauti sio kitu. Kwa hiyo manake najua kupika na kutandika kitanda wala kudeki nyumba, yani vitu vyote vile vya anavyotakiwa kufanya mwanamke hajui Diva, lakini anataka B10.
Na hajui kupika.
Haya bwana Diva.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.